Ule inaonekana kwamba simu zile ndo zilikuwa ni muhimu sana, hasa kwa mtu mmoja ambaye alikuwa amekaa mbele upande wa kushoto, ambaye ni kama nilivyosema alikuwa ananisemesha kwa Kiswahili na ananiita kwa jina langu.
Kwa nini unadhani walikuwa wanakutafuta?
Mimi naamini kabisa kwamba harakati ambazo nafanya kwa njia ya mitandao imekuwa ni njia ya baadhi ya watu kusema nchini Tanzania kwamba labda mimi naichafua serikali na kadhalika. Lakini kama mnavyofahamu, Tanzania kwa zaidi ya miaka 60 CCM imeshika hatamu na hairuhusu demokrasia. Mwaka 2025 mwaka huu kutakuwa na uchaguzi mkuu, lakini pia kuna mabadiliko mengi ambayo yanaweza yakatokea kama sehemu ya uchaguzi, ikiwemo wananchi kupata uelewa zaidi, swala la katiba mpya. Kuna mambo mengi ambayo tayari yameshaanza kuzungumzwa. Na kama mwaka wa uchaguzi pia ni mwaka ambao tumekuwa tukieleza sana kuhusiana na ukiukwaji wa haki za binadamu, ikiwemo utekaji. Wameteka vijana wengi sana, lakini sio tu vijana, kama mtakumbuka wamemteka na kumua kiongozi mmoja wa upinzani Ali Kibao, na yeye pia mpaka sasa hivi hakuna kesi. Tofauti na Kenya, hata kule mahakama hazijalazimisha labda polisi iende mahakamani au kesi ianze. Kwa hiyo kila kitu kinategemea tu uchunguzi wa polisi. Na naamini kama wangefanikisha azima yao ningepotea kama walivyopotea watu wengine wengi.
Kwa sasa hivi umesema kwamba tangu ukae huko kama miaka 4 hivi, hakuna wakati ambapo umehisi kwamba maisha yako yako hatarini. Sasa hivi unahisi vipi? Alafu pia ukilijibu hilo, ningeomba ujibu hili. Rais wa Marekani atakuwa anaingia, anachukua hatamu za uongozi. Katika mataifa ya Afrika Mashariki kumekuwa na hii unrest abduction. Je, unadhani kutakuwa na mabadiliko ama hofu ni gani?
Okay. Labda tu kwa haraka ni kwamba uliniuliza kuhusu kwa sababu nitaka kujibu sasa hii swali la pili.
Uanze na hiyo ya kwanza, hiyo ya kwamba unahisi kwamba maisha yako yako, yes.
Usalama. Na niseme hivi, nimejihisi niko salama muda wote. Ninaishi bado kwa kuwa na wasiwasi kutokana na kwamba najua Tanzania niliishi hivyo. Lakini kiukweli sijawahi hata kwa kuwaza kwamba kuna jambo fulani linaweza likanitokea, lakini sasa ni ile unasikia tu labda fulani kama labda ile Kizza Besigye na nini, unaweza ukaanza kama kujijengea hiyo hofu. Ingawa pamoja na yote nilikuwa nachukua security precautions, yani nilikuwa najitahadharisha kama kitu chochote kikitokea. Lakini niseme kwa upande wa Kenya kuna vitu viwili ambavyo vinatoa usalama kwa mtu yoyote au mwanaharakati. Moja ni wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe hata jana kwa kesi yangu wamenipigania, watu ambao nijui, wananchi wa kawaida, dereva wa basi, dereva wa taxi, lakini pia watu mitandaoni, lakini pia kuna taasisi ambazo zimeweza kusimama na kuonyesha kwamba zinataka kuhakikisha kwamba utawala wa sheria unafanya kazi. Kwa hiyo naweza nikasema bado ukiangalia kwa Afrika Mashariki, Kenya ni nchi salama zaidi kwa mwanaharakati, lakini kama hali itaendelea hivyo, hali pia kwa Kenya itakuja kuwa mbaya. Kwa hiyo mimi kitu ambacho labda nitumie hii fursa kuiambia serikali ya Kenya, wasiruhusu, hata kama wataona kwamba labda ni watu wachache, basi hao watu wachache ambao wanajihusisha na haya maswala wasipewe nafasi ya kuendelea kufanya matukio kama haya. Kuhusiana na Marekani kwa haraka, labda niseme tu Rais Donald Trump anaingia na huu ni muhula wake wa pili, ingawa hapa katikati alikuwepo Biden. Kwetu sisi wa Tanzania, Trump pamoja na waziri wake wa mambo ya nchi Pompeo ni maarufu sana kwa sababu Pompeo alitoa zuio la kusafiri kwa mmoja wa swaiba mkubwa sana wa Magufuli, Paul Makonda, ambaye walisema kwamba alivunja haki za binadamu na kutokana na hiyo walimwekea kizuizi, yani sanction. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama itaendelea njia hiyo ya kuangalia kwamba wao kama taifa wanaamua kusimama na masuala ya haki za binadamu, basi nadhani kutakuwa na mabadiliko na jinsi ambavyo nchi ya Marekani itakuwa inaangalia matukio kama haya ya uvunjaji za haki ya binadamu. Lakini hatujui kwamba mhula wa pili, hatuna uhakika kwamba mhula wa pili wa Trump utakuwa kama ule wa kwanza.